Za mapungufu. 10. Kutoa huduma za uchapaji kwa taasisi za serikali na
Kamati ya kusimamia ofisi ya viongozi wakuu wa kitaifa ya Baraza la Wawakilishi imetoa mapendekezo hayo katika mkutano wa majumuisho wa ripoti ya utekelezaji wa ofisi ya makamu wa pili wa rais, ambapo wajumbe wamesema Tume ya Tanzania imeonyesha uzoefu katika kusimamia swala hilo, hivyo kukutana kwao kutasaidia kumaliza tatizo hilo upande wa Zanzibar. Pia wajumbe wa kamati hiyo chini ya mwenyekiti wake Mheshimiwa Omar Seif Abed wamehimiza kuwekwa wazi takwimu halisi za wanaojihusisha na matumizi pamoja na biashara ya dawa za kulevya kama ofisi ilivyoahidi kufanya hivyo ifikapo Juni 2018.
Pia kamati imehimiza ushirikiano wa wadau katika mapambano dhidi ya madawa ya kulevya na imeona kuwa ni muhimu na unahitaji kuimarishwa.
Serikali, ofisi hii ya makamu wa pili, kwa sababu ni ofisi mama, ni ofisi ambayo yani kiongozi wa wizara zote, itoe matoleo maalum, ionyeshe kama sasa hivi mtu tukimuona anazembea katika swala hili, kwa kweli litakalofika mwenyewe atajua mwenyewe. Hiyo ndio issue.
Sasa kama hili swali la unga hatulitaki kweli na tunaliona baya, basi tusione tunaoshe muhali na tuwe wakali kweli. Lakini kama ilivyokuwa hivi, mheshimiwa, tutakaa kila siku, tutatibu watu sober house, tutawalipa watu sober house, watarudi kwenye umeme.
Awali akitoa ripoti ya utekelezaji wa ofisi hiyo kwa kipindi cha miezi 6, naibu waziri wa nchi ofisi ya makamu wa pili wa rais Mheshimiwa Mihayo Juma N'hunga amesema programu mbalimbali zimetekelezwa ikiwemo ahadi za pamoja na kufuatilia mwenendo wa kesi za udhalilishaji kwa watu wenye ulemavu.
Cha polisi cha Mahonda na ipo katika matayarisho ya kupelekwa katika ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka kwa hatua zaidi. 37. Ofisi inaendelea kufuatilia kesi iliyotokea Fuoni Kimara, wilaya ya Magharibi B, ambapo kijana mwenye ulemavu wa uziwi alifanyiwa udhalilishaji na baba yake mzazi.
Ni Juma Mbaruk, ZBC.